Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa katika uwanja huu ama viwanja vya Feri Dar es Salaam Ikulu hapa, tukiwa tumekuja kufanya hamasa katika mchezo wetu huu wa Al Ahly dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi ni waambie mashabiki kwamba hamasa hii kwa ajili ya nguvu moja na wote tuweze kuwa kitu kimoja. Tunataka kuja kumfanya kitu kibaya ama kumkafini Al Ahly kama alivyokafiniwa Jwaneng Galaxy. Sisi tumejipanga vizuri na tunazidi kujipanga.
Lakini mara nne mmeonekana mkitoka kwenye robo finali na sasa hivi ndo mnaenda tena kwenye nyingine ile, labda mwingie kwenye nusu finali. Hilo pia unalizungumziaje?
Hilo mimi nasema kwamba kwa msimu huu ambao tuliokuwa nao na kipindi hiki tulichokuwa nacho, mimi nadhani kwamba Simba hii itatoboa kufika nusu fainali. Hii itakuwa ni gumzo Afrika nzima, kila mtu atashangaa kwa nini Simba imefika hatua ya nusu fainali ya mabingwa. Kila mtu atajiuliza. Na wale ambao wenye midomo midomo wanaomuogopa Mamelodi Sundowns, tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi Mamelodi atakapokuwa anakutana na Simba lazima sisi tumnyoe kama tunavyowanyoa watu wengine. Sawa? Kwa hiyo hii ni Simba Sports Club na hii ndio falsafa ya Simba Sports Club. Al Ahly hatoki kwa Mkapa na lazima tupambane naye na lazima tutoboe tuweze kufika nusu fainali.
Tunazungumzia mchezo mzuri ambao tunaenda kuona wa tofauti na michezo mingine ambayo tumeweza kuiona. Ukiangalia sisi kama Simba tumeshafuzu misimu minne robo finali iliyopita. Huu ni msimu wa tano na misimu yote ambayo tumefuzu sisi tuliweza kuishia hatua ya robo finali, hatukuwahi kusonga mbele. Lakini safari hii tunawaahidi wana Simba na wanachama kwamba sisi kama Simba tumejipanga kuelekea mchezo huu wa tarehe 29 pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Tunafahamu mechi itakuwa ni usiku, lakini mechi itakuwa na morali nzuri, wachezaji watakuwa na nguvu za kutosha, na tunaihakikishia Tanzania na bara zima la Afrika, Simba Sports Club katika mechi hiyo tunaweza kufunga magoli mengi ya kutosha ya kutupeleka sisi nusu finali.
Kwa wale ambao wanabeza kwamba Simba sasa hivi watatolewa tena kama ambavyo walikuwa wanatolewa zamani, una kipi cha kuambia?
Siwezi nikabishana na watu ambao wanaobeza kwa sababu ukiangalia wao ndo mara yao ya kwanza, wana miaka karibia 20 na kitu hawakuwahi kuionja hata ile nusu finali ya kwanza, hata hatua ya makundi hawakuwahi kuonja. Kwa hiyo wao ni mara yao ya kwanza, kwa hiyo wanaona ni vitu vigeni, wao wamejikuta kwamba ni wajanja sana, na wakati sisi kama Simba hivi vitu tumeshavizoea na hivi vitu sisi ni vya kawaida sana kwetu. Kwa hiyo siwezi nikabishana na watu ambao ndo wanajifunza, na kwanza hata hiyo hatua walioifikia sasa hivi ni kwa heshima ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunasema acha tubezi na mechi yetu, hatuwezi kuangalia ya pembeni ya watu wanasema nini, wanawaza nini, ila sisi tunachoangalia ni mnyama anaenda nusu finali hatua ya klabu bingwa.